Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nadhani hayo ni malengo ya kila mchezaji. Wachezaji wengi ambao tunakuwa tunatokea timu ndogo, tunatokea kwenye maisha ya chini, malengo yetu hasa yanakuaga kufika katika timu hizo. Kwa hiyo ilivyotokea zile tetesi, binafsi nilizipokea kama changamoto, kwa sababu Simba tayari nimeshapita. Kwa hiyo zilivyotokea hizo tetesi, kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, mimi mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo waga sichagui sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kikubwa ambacho nakuwa naangalia ni maelewano kati yangu mimi na waajiri wangu husika ambao wanakuwa wananihitaji kwa kipindi kile. Kwa sasa siwezi kuweka wazi kwa sababu bado na mkataba na Azam, na sheria za soka mwenyewe unazijua. Mchezaji anaruhusiwa kuongea na timu nyingine akishakuwa amebakiza mkataba si chini ya miezi 6. Kwa hiyo bado na mkataba na Azam, hilo siwezi nikaliongelea moja kwa moja kama naweza nikakubali au nikakataa. Lakini kikubwa ambacho nataka niwaambie kuwa mimi mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo siwezi nikakubali, siwezi nikakataa. Azam ni tofauti na timu zingine ambazo nyuma nimepitia. Azam kidogo maisha yake kwa mchezaji ni maisha ambayo ni kila mtu anakuwa anatamani ayapitie. Yaani licha ya changamoto za uwanjani, lakini maisha ya nje ya uwanja Azam anajaribu sana kumjali mchezaji. Sasa ukizingatia kwenye masuala ya matibabu, endapo mchezaji unakuwa unapata injury, Azam wameweka sana kipaumbele kumsaidia mchezaji katika swala hilo. Kwa msimu huu changamoto ni nyingi sana. Yaani kama ilivyokuwa mimi mwenyewe before nilipokuwa niko Majimaji, tukiwa tunacheza mechi kubwa kama na Simba, Yanga na Azam, binafsi kuna vitu extra ambavyo tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kukabiliana nao. Na ndivyo hivyo ilivyokuwepo baada ya mimi kufika Azam, tunapokuwa tunacheza mechi na sasa ni timu ambazo hizi ndogo ndogo, mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo yani hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo sisi kama timu ya Azam tunakumbana nazo. Yaani kwa mchezaji kikubwa ambacho anakuwa anakitaka ni mwendelezo. Mchezaji unapokuwa unapewa nafasi, unacheza, unaendelea, na ndipo unapokuwa unafiti kwenye kikosi. Lakini pamoja na hayo yote tusije tukasahau kwamba mwalimu naye anakuwa na principles zake, anakuwa na mifumo yake na mahitaji yake ya wachezaji kutokana na mechi jinsi zilivyokuwepo. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kuwa naona raha sana ninapokuwa natokea benchi. Hapana. Kila mchezaji anakuwa anapenda apate nafasi acheze. Lakini pia namshukuru Mungu hata kama anakuwa natokea benchi, lakini nikipata nafasi kwa uwezo wangu najaribu kutumia na kuweza kuisaidia timu. Mwalimu anayekuja naye ana mfumo wake na kuna wachezaji ambao watawahitaji. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwetu sisi wachezaji. Kwanza kumridhisha mwalimu, pili kuungana naye na kumpa support kwa kile ambacho atakuwa anakihitaji ili kufanikisha malengo ya klabu. Mwanzo kipindi naanza kucheza mpira nilikuwa navutiwa sana na Simon Msuva. Na ndo mtu ambaye kani inspire sana mpaka mimi kufikia hapa nilikofika. Lakini baada ya Msuva kusogea mbele, saizi namkubali sana Kichuya. Kutokana na sasa namkubali kutokana na jitihada zake ambazo anakuwa anazionyesha uwanjani kwa ajili ya kuisaidia timu.